Suleiman anasema ya kwamba nimeona chini ya jua, nayo ni ubatili, watumwa wanapanda farasi, lakini wakuu wanatembea kwa miguu kama watumwa.
Amen.
Uhalisia wa leo, tukiangalia maisha ya leo, ni ukweli. Watu ambao leo hii wana maisha mabaya, wanaishi maisha magumu, hawa watu waliandaliwa kuwa watu wakuu kabisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna watu wana nyota kubwa ya maisha. Kuna watu waliandaliwa kuwa waimbaji wakubwa.
Amen.
Kuna watu waliandaliwa kuwa wahubiri wakubwa.
Amen.
Kuna watu waliandaliwa kuwa wafanyabiashara wakubwa.
Amen.
Lakini leo wanajikuta wanaishi maisha ya utumwa. Sio ndio uhalisia wao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asema nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu kama watumwa. Ni ile hilo kama Mgerasi. Huyo mtu akuandaliwa kwenda kuchunga huko nguruwe makaburini.
Ndiyo.
Huyo mtu akuandaliwa kukaa huko.
Ndiyo.
Maisha yake ilikuwa ni kuishi mjini. Maisha yake ilikuwa ni kuishi na familia yake.
Amen. Amen.
Lakini ghafla akajikuta akawa makaburini, akiwa anaishi makaburini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Makaburini, mwanadamu aliye hai hawezi kuishi makaburini.
Ndiyo.
Makaburini kunaishi watu waliokufa. Kwa hiyo kuna watu mpaka tunavyoongea maisha yao yuko makaburini. Kuna watu mpaka tunavyoongea maisha yao wanatembea kama watumwa. Ndugu mtazamaji unanisikia, usikubali kuishi kama mtumwa. Wewe ni mkuu. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba nimeona wakuu wanatembea kwa miguu na watumwa wanapanda farasi. Una nyota kubwa wewe. Unapolala unaota una jumba nzuri. Unalala unaota unatembelea gari nzuri. Hiyo ni uhalisia wa maisha yako. Ni lazima ufikie stage useme imekwisha.
Yes. Amen.
Mwaka 2023 ni mwaka wa wewe kutembelea nyota yako. Ni mwaka wa kutembelea mafanikio yako.
Amen. Amen.
Usikubali kuonewa na mtu wa familia yako.
Amen.
Usikubali kuonewa na mtu yeyote ule. Kama yule Mgerasi alionewa, akatumwa, akaingiziwa pepo, akapelekwa makaburini, na huko akaanza kuchunga nguruwe wa watu.
Amen.
Akaanza kuchunga nguruwe. Na ndio hivyo, inawezekana mahali ulipo nafsi yako kuna sehemu wameipeleka, wameionea. Unaishi maisha ya ufukara. Kuna mtu anatembelea gari kwenye nyota yako, kuna mtu anatembelea maisha mazuri kwenye nyota yako, kuna mtu ameolewa kwenye nyota yako. Yamkini una kibali cha kuolewa, una kibali cha kupendwa, lakini leo hii unajikuta unachukiliwa na kila mtu. Sio maisha yako hiyo, sio nafasi yako hiyo.
Yes. Ndiyo.
Wewe ni mkuu, wewe ni mkuu, chukua nafasi yako.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Mpendwa mtazamaji, popote ulipo, nataka nikusikilizishe neno hili. Nataka uelewe neno hili ya kwamba